Karibu Tuzo Online.
Hali ni nzuri, hali ni nzuri, hali ya hewa haina tofauti sana na nyumbani. Kila kitu kwa maana ya maandalizi kiko sawa, kilichobaki ni kusubiri tu kikosi kitakapokuwa kimefanyika kesho na msafara mzima wa Simba kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo ambao utachezwa katika siku ya Jumamosi hapa. Simba hajawahi kucheza Guinea, huku Guinea kwetu ni kugeni, lakini hata wao ni wageni kwa sisi. Kwa hiyo ni wageni kwa maana ya kucheza, lakini wanaifahamu Simba, watu wanaifahamu Simba kwa sababu ya yale ambayo Simba wameyafanya na wamefanya sasa duniani waweze kufahamika. Kwa hiyo ni wageni Simba kucheza huku, lakini sio wageni masikioni mwa watu wala machoni mwa watu. Kwa hiyo wanazungumzia mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wanakwenda kukutana na timu wao, naamini kwamba Simba ni timu kati ya timu zile bora kabisa barani Afrika, wanaenda kukutana nayo. Kwa hiyo baadhi ya watu wachache wanaifahamu Simba pamoja na wachezaji wao kadhaa, sababu kama, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaifahamu Tanzania, sababu kama unavyofahamu kuna baadhi ya wachezaji walicheza Tanzania wakaja kucheza huku Guinea na kuna waliocheza Guinea wakaenda kucheza Tanzania kama ya Elite Wakambo alicheza Enoch Kiata hapa kwenye hiyo timu. Kwa hiyo watu wana hiyo ladha ya Tanzania kwa namna hiyo. Hakika hali ya msingi kila kitu iko sawa. Maandalizi kwa upande wetu yamekamilika kwa asilimia isiyopungua 98. Tumebaki tu kuwasubiri timu ifike tufanye maandalizi mengine yaliyobaki kwa asilimia 2 na tuwe tayari kwa mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi saa 10 za hapa, lakini itakuwa saa 1 kwa muda wa Afrika Mashariki.
Kama ambavyo Abasi umesema, Simba ni mara ya kwanza kwenda kucheza Guinea, labda kwa uwepo wako hapo, kwa sababu pia wewe naamini ni mara yako ya kwanza kufika Guinea, mazingira hajakutatiza kwenye kazi zako ambazo unazifanya, lakini pia ni kwa nini Simba inasafiri siku moja kabla ya mchezo, kwa maana ya kwamba Alhamisi inasafiri, Ijumaa itapumzika, alafu Jumamosi icheze?
Kimsingi ni kwamba ni sababu za kiufundi, kwa sababu kama nilivyokuambia hali ya hewa hapa haitofautiani vyovyote sana na hali ya hewa nyumbani. Kwa hiyo kimsingi kusafiri siku moja siku mbili kabla ya mchezo pia sio mbaya, kwa sababu kwa kitaalamu unaambiwa ni masaa 8 mpaka masaa 14 mchezaji anakuwa ameadapti kubadilisha hali ya hewa na kwenda kwenye uhalisia wa hali ya hewa husika. Kwa hiyo mazingira kutusumbua au kutokusumbua sisi Simba sasa tushakuwa wakubwa, tumepita huko, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kucheza michezo ya CAF. CAF ndo wanakupangia wapi unakwenda kucheza na unaenda kucheza na nani. Sasa ukiwa unataka kusumbuliwa na mazingira, hii michezo itakuwa haikufai. Inabidi utafute michezo ambayo mazingira yatakuwa rafiki kwako. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana na tuko tayari kufanya kazi katika mazingira yote, sababu kama unavyonifahamu mimi hakuna mazingira yote ambayo yananitatiza wala yananipa shida. Kwa hiyo nikuhakikishie tu na niwahakikishie wapenzi, washabiki na wanachama Simba, kila kitu kiko sawa na wachezaji wetu wako sawa na watafika hapo watakuwa sawa na watakuwa wako tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo siku ya tarehe 11 kwa maana Jumamosi.